Tukiwa bado tumetuama Tanzania, waumini wa dini ya Kiislamu nchini humo wametakiwa kuhakikisha wanajifunza kuishi na janga la virusi vya korona linaloendelea kuisumbua dunia, kadhalika kutumia miongozo katika kujikinga na wimbi la tatu ambalo limekuja na tabia tofauti na mawimbi yaliyopita. Ujumbe huo umetolewa katika sala ya Ijumaa ya Idi, samahani, iliyofanyika leo nchini humo. Hawa Bihoga na zaidi.
Allahu Akbar walillahi.
Ni katika sala ya Idi kitaifa mjini Dar es Salaam iliyohudhuriwa na mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na kidini.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Katika sala hii iliyofuatiwa na baraza la Idi, ujumbe wa kila kiongozi wa kidini na kiserikali ni kuhakikisha waumini wanajifunza namna ya kuishi na janga la korona ambalo hadi sasa limeendelea kuathiri watu mbalimbali nchini humo, kwani kwa mujibu wa serikali watu zaidi ya 400 wanapokea matibabu kutokana na kuathirika kwa virusi vya korona, huku zaidi ya 200 wakipokea matibabu makubwa ikiwemo usaidizi wa hewa ya oksijeni. Waziri Mkuu nchini humo Kassim Majaliwa amesema serikali kwa kutambua kwamba taifa hilo sio kisiwa na watu wake wanahitaji kushirikiana na watu wengine duniani ikiwemo biashara na kijamii, hivyo hakuna budi kuhakikisha wanaweka huduma za chanjo ili huduma hiyo muhimu kwa dunia ya sasa ipatikane nchini.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atawaombea kila lililo jema siku hii ya leo ili tuweze kwenda nayo salama na wale ambao wataamua kuchinja. Kwanza tuliombee taifa hili kwa ugonjwa huu. Jukumu la serikali kwenye hili, tunaendelea kutoa huduma kwa wale wote wanaofikwa na maafa haya. Tumeimarisha huduma za afya kutoka zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, za mikoa mpaka hospitali kuu, na tunaendelea kuimarisha mahitaji muhimu ya kupambana na ugonjwa huu, pamoja na jitihada tunazozitumia za kudhibiti na kuwatambua wenye tatizo hili, lakini inawezekana pia wako ambao wanaingia hatuwafikii kutambua tatizo hilo na wanaingia nchini kwetu wakiwa na tatizo hilo. Kwa sisi huku ndani lazima tuendelee kuwa na tahadhari.
Katika baraza hilo ambalo hutumiwa mara zote na viongozi wa waumini wa dini ya Kiislamu katika kupenyeza ujumbe wao kwa mamlaka na waumini, wamesema kila muumini katika taifa anawiwa kujifunza kuishi na janga hilo, kadhalika kufuata taratibu za miongozo ya imani hiyo katika kukabiliana na maradhi ya mlipuko kama ilivyoelekezwa katika dini.
Tuwe na mshikamano, tujenge umoja, tushirikiane na watu wa aina mbalimbali. Uislamu unaelewa kwamba umma wowote au taifa lolote likiwa halina akhlaq, halina maadili, halina tabia nzuri.
Ustaz Nur Jabil Mruma, katibu mkuu wa Baraza la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA, amesisitiza kwamba
Tunaiomba pia serikali iendelee kutoa elimu sahihi kuhusu chanjo ya korona na umuhimu wake, kwani bado kuna taarifa nyingi zisizo rasmi kuhusu chanjo hii.
kukamilika kwa baraza hilo kumetoa nafasi kwa waumini wenye uwezo kutekeleza ibada ya kuchinja kwa ajili ya Mola wao na kisha sehemu ya kitoweo kugawa kwa maskini na mafakiri. Huu ni mwongozo katika imani hiyo. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Na huko visiwani Zanzibar, rais wake Hussein Ali Mwinyi leo kwa mara ya kwanza tangu kuingia madarakani mwaka jana ameongoza waumini wa dini ya Kiislamu katika sala na baraza la Eid iliyofanyika kisiwani Pemba, wakati ambapo kumeibuka malalamiko ya chama cha ACT Wazalendo kilichomo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar juu ya matokeo ya uchaguzi mdogo katika jimbo la Konde. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia ripoti kamili.
Sherehe hizo za kitaifa zilifanyika Wete kisiwani Pemba, wakati ambapo chama cha ACT Wazalendo kinajadili ni hatua zipi watazichukua katika kuonesha kutoridhika na matokeo yaliyokipa ushindi Chama cha Mapinduzi CCM, na baadhi ya wananchi wa Wete walisusia sala hiyo.
Hatukushiriki katika swala ya Idi kwa sababu tunaonesha hisia zetu za kutokuridhishwa kwetu na yale ambayo yameendelea, hususan kwenye uchaguzi wa jimbo la Konde. Uchaguzi umevurugwa, serikali wamevuruga uchaguzi, mkuu wa mkoa amevuruga uchaguzi, huku rais akitizama. Haya yalianza katika jimbo la Pandani, yamerejea tena katika jimbo la Konde bila rais kuchukua hatua. Tungalitegemea kwamba rais angalichukua hatua pale ambapo mkuu wa mkoa alipanda katika jukwaa la Chama cha Mapinduzi, lakini mkuu wa mkoa ambaye anawajibika kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2011 hakuchukuliwa hatua yoyote ile ya kinidhamu na rais ambaye anawajibika. Halafu rais anakuja anatuambia kwamba yeye anahitaji, anahubiri amani, anahubiri amani. Amani haiwezi kupatikana bila haki. Amani ni tunda la haki.
Kabla ya kumkaribisha Rais Dr. Mwinyi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, Harun Ali Suleiman aliwapongeza wananchi wa Pemba kwa kuhudhuria kwa wingi.
Tunashukuru wananchi wote wa Pemba kwa jinsi walivyotuunga mkono Mheshimiwa.
Licha kuendeleza wito kwa wananchi wa kudumisha umoja na amani nchini, Rais Dr. Mwinyi hakugusia chochote katika hotuba yake kuhusu uchaguzi huo unaolalamikiwa, ambapo baadhi ya wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo wana hofu na kuendelea kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Katika sala na baraza la Idi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, akiwemo makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman anayetoka chama cha ACT Wazalendo na makamu wa pili Hemed Suleiman Abdallah anayetoka CCM. Rais Mwinyi pia alisisitiza wananchi kuendeleza mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto na kijinsia.
Katika kufikia dhamira yetu ya kudumisha amani na kuhimizeni wananchi wenzangu, sote tuungane katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na watoto pamoja na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Nilisema katika hotuba yangu ya siku ya maadhimisho ya kupiga vita dawa za kulevya, mambo haya mawili yananikosesha usingizi katika uongozi wangu kwa kuzingatia athari zake kwa vijana wetu na jamii yetu yote kwa ujumla.
Hii ni mara yake ya kwanza Rais Mwinyi kwenda kisiwani Pemba katika sala ya Idi, ambapo sala ya Eid el-Fitri ilisaliwa Unguja. Salma Said, DW, Zanzibar.